Cha Makini Coster Kibonde. Mgombea wa urais wa chama cha Makini Coster Kibonde amesema chama chao kikiingia Ikulu mtu wa kwanza kumwajiri atakuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kibonde amesema hayo jana Jumanne Septemba 2 mwaka 2025 wakati wa uzinduzi wa chama hicho uliofanyika viwanja vya Bakhresa Manzese Wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kibonde amesema atampa ajira kiongozi huyo kutokana na kugundua kuwa amekuwa mbobevu katika masuala matatu ambayo ni diplomasia katika masuala ya diplomasia, diplomasia ya uchumi na diplomasia ya siasa. Mgombea huyo pia ni mwenyekiti wa chama hicho amewataka wagombea hao wasiwe na wasiwasi kwani ametembea mikoa 10 katika kusaka udhamini na amegundua vipaumbele vyao vitatu Watanzania wamevikubali na hawatakuwa na sababu ya kutowapigia kura. Amevitaja vipaumbele hivyo vitatu kuwa ni pamoja na elimu, kilimo na afya. Kwenye elimu, Kibonde amesema kuanzia chekechea elimu itakuwa bure, hivyo kuwaomba Watanzania wamuunge mkono kwenda kutimiza malengo yao. Kwa upande wa elimu ya juu amesema watampatia kila kijana elimu ya chuo kikuu kwa gharama yoyote itakayopatikana duniani, na katika utoaji wa elimu ya juu hakutakuwa na kurudisha mikopo. Huku upande wa kilimo amesema chama cha Makini kinakwenda kumkomboa Mtanzania kuondokana na jembe la mkononi. Naye katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni mgombea urais upande wa Zanzibar, Amir Hassan Amir amesema wakichaguliwa kushika nchi watawapatia vijana kuanzia miaka 21 hadi 35 heka 5 za ardhi bure.